E bana, nje ya dimba la Benjamin Mkapa nipo na shehe wangu hapa. Yeye amevalia scarf ya wananchi. Leo wao ndio wako nyumbani hapa Benjamin Mkapa. Shehe, kwema?
Kama kawaida, mambo mazuri kabisa, bie kabisa.
Uko sawa sawa? Bie. Saumu inapanda?
Swaumu iko vizuri, iko mahala pake.
Kubur. Karim.
Hatari kabisa hiyo.
Baya.
Niko vizuri.
Bana, leo dabi ya Kariakoo. Kwanza tuanzie hapa. Yaliyomo yatakuwemo?
Yaliyomo yamo, dabi haina kipengele chochote. Kipengele labda waje nacho ndugu zetu wa Ubaya Ubwela. Dabi haina kipengele chochote mpaka sasa hivi. Dabi ipo, watu wameshaingia Benjamin Mkapa na sisi kama wenyeji tumeshakuja hapa kwa nguvu zote hapa.
Leo jana tumeona mtani kasema Haji bana, Haji.
Mimi swali ambalo namuuliza mtani wangu, amenukuu kifungu gani cha sheria kinachomruhusu yeye kutokuja? Yaani mtani akinijibu hapo tu kwamba timu isiporuhusiwa kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi inaruhusiwa kuahirisha mchezo, akinukuu sheria basi mtani nitamwona mtu wa maana sana.
Kwani mnakubali kwamba mmekosea?
Hapana, ukisoma vizuri barua yao, wametaja jina la meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa. Wametaja jina la meneja wa Benjamin Mkapa. Maana yake sio sisi, ni wamiliki wa uwanja. Mimi swali ninao wauliza, walikizi vigezo? Walikizi vigezo ili waruhusiwe kuingia kufanya mazoezi? Maana tatizo si haki. Tatizo ni umekizi vigezo vya kuingia Benjamin Mkapa? Yani shida si kama una haki ya kufanya mazoezi. Je, vile vigezo ulivyowekewa umekidhi? Muda umezingatia? Wachezaji au umeleta na wazee au umebeba na mbuzi? Tujue kama walikidhi vigezo au la.
Lakini kama walikuja muda sahihi, mechi saa moja. Saa moja
Kwa nini meneja wa uwanja awazuie? Meneja wa uwanja si Yanga wala si Simba.
Lakini wanasema kwamba waliowazuia ni masteward wenu bana.
Kwenye barua mule wameandika kitu cha kwanza kabisa ni meneja wa uwanja. Sasa sisi tujiulize, kosa moja alihalalishi kosa lingine. Wao wamezuiliwa. Je, kanuni inawaambiaje waje leo au wasije?
Shida nataka nyewe muadhibiwe. Nyewe muadhibiwe kwanza, lakini mwazuie.
Sisi au meneja wa uwanja?
Nyinyi.
Maana wa kwanza ni meneja wa uwanja, wa pili ni mabaunsa. Haya, tuchukulie mfano.
Wanasema meneja alikubali, mabaunsa ndo mkakataa.
Mabaunsa wamekutwa na hatia. Faini yao ni nini? Watapigwa faini kuanzia milioni 2 mpaka milioni 5 au watapigwa bani. Haya, wewe Simba ambao umegoma kabisa kuingia kwenye mchezo, wewe adhabu utayokuta ni ipi?
Yeah, pengine mkiadhibiwa anakuja. Mkiadhibiwa atakuja.
Yaani sisi leo tunafika pale saa 1:15, tunacheza nusu saa, tunapasiana wenyewe. Pacome Aucho inapigwa kwa Max Nzengeli, Dube anafunga. Nusu saa ikifika tunaondoka. Pointi 3, magoli 3. Na hiyo sheria haina kipengele pia.
Okay.
Hiyo sheria pia haina kipengele. Kama mwana Simba yupo hapa, aniambie hivi wamenukuu sheria namba ngapi inayowaruhusu kuahirisha mchezo?
Nataka kujibu.
Nukuu sheria.
Ngoja kwanza kabla ya kunukuu sheria. Iko hivi. Mimi kwanza ni mshabiki wa Simba kindakindaki.
Ndio.
Mimi mshabiki wa Simba. Iko hivi. Taratibu zinasema hivi kwamba ili uweze kutumia uwanja kama wewe ni mgeni, unapaswa ufanye mazoezi siku moja kabla. Na siku moja inaweza kuwa muda ule sahihi ambao kwa mfano mechi inapigwa saa 1:15. Simba sisi ni sahihi kuingia saa 1:15 kufanya mazoezi warm up ya mwisho.
Sawa.
Sasa akitokea muhuni mwingine akasema kwamba sisi anatuzuia, maana yake nini? Ndugu mwandishi, utakumbuka hawa hawa Yanga wao walishawahi kuingia mitini. Unakumbuka mechi ile ilikuwa ichezwe saa, ilisogezwa muda mbele.
2021.
Wakang'ang'ania mechi ichezwe muda ule ule, wakachukua mpira wakaweka kwa pani. Kwa Simba tuko sahihi. Sisi tuko sahihi kwa maana ya ni haki yetu, na ndio maana sisi wa kimataifa, hawa sio wa kimataifa. Sisi tumeshazoea tunakwenda Misri, tunakwenda wapi, tunakwenda wapi. Sisi wa kimataifa tunajua taratibu. Taratibu zetu sisi tunajua.
Mimi swali ambalo nakuuliza, umeongea vizuri mtani wangu. Na ni kweli ni haki yako kuja kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo. Si ndio?
Ndio.
Mfano sisi tukakutwa na hatia, mabaunsa yetu wakakutwa na hatia, walikunyima wewe haki ya kuja kucheza mazoezi hapa, si ndio? Adhabu yao ni nini? Wao mabaunsa.
Kuhusu adhabu mimi sijui.
Hujui. Haya, wewe sasa uliogomea mchezo, manake kila kitu kinaenda kwa kanuni, si ndio mtani wangu?
Kwani kanuni zinatokana na sheria?
Ndiyo sheria, si ndio?
Kanuni inatokana na sheria. Ukivunja kanuni, kwa mfano sisi kanuni tunayosema ni ya 1745 kifungu kidogo cha 5 inasema timu inaruhusiwa kutumia uwanja siku moja kabla ya mchezo.
Ndio. Nakubaliana na wewe. Mimi swali langu lililopo hapa, kosa moja alihalalishi kosa lingine. Tayari limeshafanyika kosa. Je, una haki wewe kikatiba kugomea mchezo? Ndo.
Sasa ukiniuliza swala la kugomea mchezo, mimi ni mshabiki wa Simba. Mimi ngoja basi. Mimi ni mshabiki wa Simba na ni mwanamichezo.
Ndio.
Kwenye swala la kugomea mimi sikubaliani nalo.
Ukubaliana. Wewe uko vizuri.
Sikubaliani nalo.
Huyu mwanaspoti.
Kwenye swala la kugomea mchezo mimi sikubaliani nalo, lakini mimi nazungumzia swala la uvunjifu wa kanuni.
Safi kabisa.
Kanuni tumejiwekea sisi wenyewe. Ila kwa maana wana michezo, ukiniambia mimi mechi yaahirishwa wakati nimeshatoka, mimi nimetoka Kigoma. Mimi ni mtu wa Kigoma. Mimi natoka Kigoma. Natoka Kigoma afu niambie eti mechi imeahirishwa. Gharama nilizotumia za nauli mpaka nafika hapa. Kwa mechi ipigwe, lakini hawa Yanga hawa wapigwe faini kubwa.
Bwana sawa. Uzuri mzee Mguto ameweka wazi. Tunasubiri nini kitatokea mara baada ya wao kukaa kwenye kamati. Huu mjadala hatuwezi kuumaliza hapa Benjamin Mkapa, lakini sisi tunaamini mechi ipo. Naitwa Jadu na hii ni Ayoma Media.